Mchezo wa NAMUNGO dhidi ya YANGA ambao umemalizika kwa timu zote kuondoka na alama moja moja umezua gumzo huko mtandaoni, hasa ile penalti ya YANGA. Watu wengi, wachambuzi wa soka wanasema kwamba penalti ile haikuwa halali na upigaji wake pia haukuwa halali, kwani wachezaji wa YANGA walishaingia kwenye 18 boksi lile, hivyo penalti ile sio halali, inatakiwa irudiwe. Haji Sunday Manara, msemaji wa YANGA, hajawaacha hawa wachambuzi salama. Ameposti video mbalimbali zikionyesha makosa ya timu ya Simba kama yalivyofanywa na timu ya YANGA katika mchezo wake na NAMUNGO. Haji Sunday Manara mara hii ameposti picha ya mchezaji wa Simba akipiga penalti, na katika picha hiyo amezungushia kaduara hivi, wachezaji wa Simba wameshaingia kwenye boksi lile, alafu akasema aione Shaffih. Alafu akaendelea na ujumbe huu. Haji Sunday Manara anasema tafsiri rasmi ya Kiswahili, muhuni ni mtu asiye na heshima katika jamii, mtu wa vijiweni na huwa hana maadili mema. Sasa mpuuzi mmoja kwa njaa zake anazozivalia kibwaya anawaita wachezaji wa YANGA wahuni, kisha anataka tumkalie kimya. Yaani YANGA Afrika imuhofie mchambuzi wa michongo kisa anachambua mpira wa Google. Haiwezekani, wachezaji wetu sio wahuni kwa tafsiri yoyote ile, hata ya Kihaya. YANGA hii haiwezi kukubali zuzu mmoja atukane wachezaji wetu kisa kapewa vijisenti gorofa ya 20 au ya 14. Halafu kuhusu hiyo picha ya juu, wachezaji wa timu yake Pendo walikuwa ndani ya boksi au nje? Pumbavu. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara akimtukana Shaffih kuhusiana na mechi ile ya jana kati ya NAMUNGO na YANGA kwamba penalti ile waliopewa YANGA haikuwa halali. Na huu ndo ukawa ujumbe wake kwa Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa Clouds FM. Acha komenti yako. Hii ni HTM News.